Laana ya wachawi. Laana ni matamshi yanayotamkwa juu ya mtu na kumletea mabaya mkato, labda kwa sababu ya uovu wake au kumwasi Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:15 hadi 68. Wazazi au wachawi wanaamua kukutamkia mabaya kwa sababu fulani, huku Ibilisi akisimamia hiyo laana. Nukta. Mchawi yeyote hutegemea maneno ya kinywa chake kukulaani kwa miungu yake. Nukta. Kuna wachawi hulipwa ili kuweka laana kwa watu. Nukta. Kitabu cha Samueli wa kwanza 17:43 hadi 44. Fungua semi. Mfilisti akamwambia Daudi, mkato, je, mshangao, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Kiulizo. Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Nukta. Mfilisti akamwambia Daudi, mkato, njoo huku kwangu, nukta mkato, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Funga semi. Nukta. Huyu Mfilisti anajiamini juu ya miungu yake, mkato, hivyo anatoa laana kwa kijana Daudi. Nukta. Anatoa matamshi ya vitisho na mauti kwa kutumia ulimi wake. Nukta. Ulimi wa wachawi umejaa sumu kali, mkato, ni moto unaoharibu kazi za Mungu. Nukta. Kitabu cha Yakobo 3:6 na mstari wa 9. Fungua semi. Nao ulimi ni moto, nukta mkato, ule ulimwengu wa uovu, mkato, ule ulimi, mkato, umewekwa katika viungo vyetu, mkato, nao ndio utiao mwili wote unajisi, mkato, huwasha moto mfululizo wa maumbile, mkato, nao huwashwa moto na jehanamu. Nukta. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, mkato, na kwa huo twalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Funga semi. Nukta. Ukisikiliza maneno ya mchawi utakatishwa tamaa, mkato, huwezi kupona au utajaa hofu. Nukta. Laana ili ikupate inafaa kuwe na miungu au Mungu wa kuisimamia. Nukta. Anaposema tuone kama atafika mbali ni laana. Nukta. Tuone kama atazaa, mkato, tuone kama ataolewa au hawezi kupona ugonjwa huu ni laana ya maneno. Nukta. Adui anapokutamkia kwa jina la mbwa mfu ni kuwekwa mawindo. Nukta. Kiroho, unapoona mbwa amekufa, mkato, jua ya kwamba adui anakufuatilia na kukutafuta usiku na mchana, mkato, lakini ukisimama imara utashinda. Nukta. Amina.
Laana ni nini? Laana ni apizo. Laana ni kiapo. Laana ni amini.
Amina.
Ni apizo alitoalo mtu
Amina.
kwa mtu mwingine
Amen.
ili afikwe na mabaya,
Amina.
ili apatwe na mabaya.
Amen.
Sasa ndio tatizo utalipata hapa. Watu wengi wanafikiri matatizo yao ni wachawi tu, kwa sababu ni wachawi umewaroga, naenda basi naenda kuombewa. Hapana, laana haiwezi kutoka kwa kuombewa.
Amina.
Laana ni apizo, ni kifungo. Mtu amekufunga, amekufunga kwa maneno yaliyo na uvuvio wa nguvu yake aliyonayo.
Amen. Amina.
Inaweza ikawa ni laana ya Mungu ama laana ya miungu. Pigie Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele.
Amen. Amina.
Na inaweza ikarejea kama matakwa au tamko kama hilo lililofanywa kwa nguvu isiyo ya kawaida
Amen. Amen.
au ya kiroho au kwa nguvu ya asili.
Amina.
Wanaweza wakawa ni wazazi. Mzazi anakulaani, anakuvulia nguo mbele za watu.
Yes.
Mama anataka kuvulia nguo mbele za watu kwa sababu fulani.
Amen.
Na tuliamini mtu akifanya tukio kama lile anakulaani, anakufunga, anakuzibia, anakuzuilia.
Amina. Amen. Amina.
Kwa nini shida yangu haitatuliki? Kwa nini tatizo langu limekuwa la muda mrefu? Ni watumishi wangapi wamepitisha mikono kwangu? Ni maombi mangapi nimeomba?
Yes.
Yamkini sijapata mwongozo mzuri, sijapata maelekezo mazuri.
Yes.
Ni maombi gani yatakayoweza kunisaidia kushughulika na kupambana na hii tatizo niko nalo?
Amina.
Lakini kikubwa lazima ujue tatizo langu ni nini, shida yangu ni nini, ndipo utatuzi wa tatizo uwepo.
Amina. Amina.
Angalia huyo Mfilistina mpinga Kristo mwenye vidole sita, anamtamkia kijana Daudi, mchungaji Daudi, maneno ya kudhoofisha, kwa sababu alishazoea kudhoofisha wachungaji wengine, alishadhoofisha maaskofu wengi, alishadhoofisha wana maombi wengi.
Yes. Amen. Amina. Amen. Amina.
Sasa akafikiri Daudi ni mtu yule yule, anamtamkia laana kupitia miungu yake ya mbwa wafu.
Amina.
Lakini Daudi ni kijana aliyejitambua, ni mchungaji aliyejitambua kwamba ako na uwezo kwenye ulimi wake wa kufunga na kufungua.
Yes. Amina. Amina. Amina.
Watu wengi wakamwambia Daudi, wewe ni kijana mdogo, huyu ni mzoefu wa vita toka ujana wake.
Amen. Amina. Amen.
Lakini Daudi naye akashindana na wale wapinzani waliotaka kumuuzia uoga, akakataa kununua uoga wao, akawaambia, mimi ni mchungaji, nimekuwa na uchungaji, na mara nyingi katika misitu nimekumbana na simba, nimekumbana na dubu, lakini nikawashinda.
Amen. Yes. Amina. Amina. Yes. Amina.
Mungu yule aliyenisaidia kuua simba, kuua dubu, ndiye atakayenisaidia kumalizana laana ya Mfilistina huyu asiyetahiriwa.
Yes. Amina. Amina.
Mara nyingine unaweza ukawa unakabiliana na tatizo la leo, lakini kama la jana limekushinda, la leo utaliwezaje?
Yes. Amina.
Ua kwanza simba, ua kwanza dubu, ndipo utakabiliana na Mfilisti.
Amina.
Piga makofi katika jina la Yesu.
Amina.
Matamshi ya vitisho ni mangapi umetamkiwa kwa kusikia ama pasipo kusikia?
Yes. Yes.
Umesikiliza maneno mangapi ya wachawi ya kukatisha tamaa?
Amina. Amen.
Wanakuambia hautaendelea.
Amina.
Hapo unapotembea kuna wengi wameteleza.
Amina.
Hiyo gari unayoendesha wengi wameanguka nayo.
Amina.
Wewe unatakiwa uwe kinyume na wao, uinuke na uwezo wa ulimi wako, uambie niko na Mungu mwenye uwezo zaidi ya wale wabaya waharibifu walioharibu wengine waliotangulia mbele yao.
Amina. Amina.
Yale maneno yatakupa nguvu, yale maneno yatakupa ushindi katika jina la Bwana Yesu.
Yes. Amina. Laana ya kifo. Nyakati hizi za mwisho wa mwaka zinatolewa kafara za laana ya kifo kwa watakatifu. Nukta. Yeyote anayekutamkia kifo mkato, ujue ni mchawi wako anayesema utakufa tu. Nukta. Ndoa yako itakufa tu, mkato. Kazi yako itakufa tu, au watoto wako watakufa tu. Nukta. Huyo inapaswa ashughulikiwe sana mchana na usiku. Nukta. Na sasa ninaanza kung'oa laana za wachawi juu yenu. Mkato. Zitawarudia wao. Nukta.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19:1-3. Fungua semi. Basi mkato Ahabu akamwambia Yezebel habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya, mkato, na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga, nukta. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe, mkato, akasema, mkato, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, mkato, nisipokufanya roho yako kesho, mkato, panapo wakati huu, mkato, kama roho mmojawapo wa hao, nukta. Naye alipoona hayo, mkato, aliondoka, mkato, akaenda akahifadhi roho yake, mkato, akafika Beersheba, mkato, mji wa Yuda, mkato, akamwacha mtumishi wake huko, nukta, funga seme nukta. Eliya anafanya mambo makubwa sana, kuangamiza manabii wa Baali na kushusha moto toka mbinguni, mkato, lakini laana ya mchawi inamkimbiza, mkato, anahama mji akajitenge porini, nukta. Anajua akikaa vibaya inaweza kumpata, mkato, ni lazima akatafute nguvu ya Jesus only kumshinda mchawi, nukta. Taarifa zako zipo kwa wachawi na wameshatamka maneno makali kukuangamiza, nukta. Hawapendi maombi yako, wanasema unaharibu kazi zao, nukta. Usiogope sababu ya laana yao, nukta. Kitabu cha Galatia 3:7-10, nukta. Amina.
Na kama hizo laana walizitwika juu yetu, zinawarudia wao wenyewe katika jina la Yesu.
Yes. Amina.
Unajua wachawi ni ving'ang'anizi.
Amina.
Ni bora uumwe ugonjwa wowote, sio kuumwa uchawi.
Amina.
Zaburi anasema wabaya waovu walikwisha kujitenga toka matumboni mwa mama zao, vinywa vyao vimejaa sumu ya fila.
Amina. Amina.
Mbaya ni mbaya tu, hawezi kubadilika.
Hawezi.
Hata kama kesho atakuja na tabasamu, tabasamu hilo ni la maumivu yako.
Amina.
Uwe makini na yule adui.
Amina.
Adui ni adui.
Amina.
Anacheka usoni, lakini moyoni analia, anajing'ata kidole, nimemkosaje huyu?
Yes. Amina. Amina. Yes.
Na kuna watu uko nao unadhani ni marafiki, lakini wanapoona unachanua wanaumia vibaya sana.
Amina.
Ukitaka kugundua marafiki, kama kuna jambo lako limetokea zuri, umejenga nyumba nzuri, umenunua kitu kizuri, mwambie twende bwana nikakuonyeshe kitu kizuri.
Yes.
Kama ni rafiki wa moyo, utaona sura yake itakupa ishara na ataongea maneno mazuri.
Amina.
Mchawi ataanza kukosoa, ili paa wamekupigia vibaya sana hii.
Amina.
Hii ramani ulichagua wapi? Hii ramani sio. Ujue huyo sasa ni wale alisema wenye sumu ya fila.
Amina.
Sumu ya fila.
Amina.
Sumu ya fila.
Amina.
Isaya anasema wabaya wamefananishwa kama bahari iliyochafuka, maji yake hutoa tope na takataka.
Yeah.
Hakuna amani juu ya wabaya. Wabaya hawatapata amani kuanzia leo.
Amina.
Mchawi yoyote akiwa na kiapo juu yako, akiwa na neno la nuio juu yako, akiwa na apizo juu yako, hata ukimpa soda hanywi, kwa sababu anaogopa akisha kunywa ule ubaya aliyokusudia kwako hautafaulu.
Yes. Amina. Amina. Amina.
Haleluya!
Amina.
Yesu alipokuja, yeye ndiye aliyetoa amri kwamba jino kwa jino, jicho kwa jicho, mguu kwa mguu.
Amina. Amina. Amina.
Akaona hiyo mbinu hapana, tulete mbinu ya kumvuta adui ili tumpe sumu.
Yes.
Akasema mimi nawaambia adui akikupiga huku mgeuzie huku.
Amina.
Maana yake nini?
Adui akiwa na njaa, msongee na ugali na nyama ya kuku nzuri,
Amina.
mweke na juisi. Kwa kufanya hivyo wampalia makaa ya moto kichwani.
Amina.
Na wachawi nao wameiga hiyo mbinu. Mchawi anayetaka kukuloga hawezi kusema ukasikia eti mimi nitakuloga. Muongo, sio mchawi.
Amina.
Muongo. Muuaji hawezi kusema mimi nitakuua. Muongo, vitisho, anakuuzia uoga. Muuaji anakupiga tu. Hujui mshale umetokea wapi, kichomi ghafla imeenda.
Amina. Yeah. Tayari.
Kazi zao ziko chini kwa chini. Ndio maana mchawi akitaka kukuweza na wewe ni mlafi, anachinja kuku. Hata mume wake hajawahi kumchinjia kuku, anakuchinjia wewe.
Amina.
Anaiga ya Yesu ile, mlishe kwa kula mapaja ya kuku yale, ndio jeneza lake hilo, ndio mauti yake hilo.
Amina. Amina.
Sumu yoyote uliolishwa ya laana ya mauti, iwe kwenye meza za maadui mchana kweupe bila kujua, unaenda kuzitoa katika jina la Yesu.
Yes. Amina.
Nasema utazitoa katika jina la Yesu.
Amina.
Ziliingia kwa njia ya mdomo, njia saba ziko wazi, vitatoka.
Yes.
Usimchukie adui kwa sura, usimchukie, we mchukie kwa maombi.
Amina. Amen. Amina.
Eti we unamuogopa mchawi, eti unaanza we umeokoka kwa ajili ya nini? Unajua tumekuwa na hofu hata kuliko kabla ya kuamini. Ukiona mjusi wachawi, ukiona chura wachawi. Sasa mvua zinanyesha, wadudu nao wanakuja kutafuta maji. We umechanganyikiwa. Ni dalili ya kutokuwa na imani.
Amina.
Mwenye haki ataishi kwa imani, atakula kwa imani, atavaa kwa imani, atatembea kwa imani, atafanikiwa kwa imani.
Amen. Amina. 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 Amen.
Lakini akisita, Bwana hatakuwa na furaha na yeye.
Amen.
Tuache moyo wa kusitasita.
Amina.
Unataka kutoa sadaka, toa.
Amen.
Unataka kufanya kazi ya Mungu, fanya, bila kujali gharama yoyote, bila kujali gharama yoyote, bila kujali gharama yoyote.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Mordekai alimwambia Esther, ukinyamaza usifikiri utaokoka.
Yes. Amina.
Kwani Bwana hakujua kwamba wakati kama huu, wakati Vashti anaondoka, atainua binti wa maskini kutoka katika taifa la Wayahudi aje asimame kwa ajili ya kesho ya Wayahudi, kuwatetea kwa ajili ya kuwatoa kwenye kifo.
Amina.
Hamani adui wa Wayahudi alitengeneza waraka wa laana ya kifo kwa taifa la Wayahudi.
Amina.
Hamani mjomba wa Esther alikuwa akisimama kwenye lango la ikulu, akapata habari, hali ni mbaya, msipoangalia mkajitengeneza mnaenda kufa.
Amina. Yes. Amina.
Biashara zitakufa, mitaji itakufa, elimu zitakufa, kila kitu kitakufa, maarifa yatakufa.
Amina. Yes. Amina.
Adui wenu Hamani ameandaa jambo baya, laana ya kifo juu yenu.
Amina.
Mordekai akakumbuka, mbona malkia aliye ikulu, mbona ni ndugu yetu? Ndugu zako wanafaidika na maombi yako pasipo wao kujua.
Amina.
Hata kama wanakupiga vita, hata kama wanakuchukia, sio wao, wasamehe.
Yes. Amina. Amina.
Ila kuna watu wanakula vizuri kwa sababu ya kusimama kwako kwenye imani.
Amina.
Kuna watu mambo yanawanyokea hata kama hawakutaki, ni kwa sababu ya neema ya Jesus only ambayo uko nayo.
Amina.
Uamini usiamini, ndio nakwambia. Neema ya Esther ya kuingia kwenye ufalme wa Ahasuero iliyokuwa mamilioni ya jamii yake ikaokoka.
Yes. Yes. Amina.
Lakini Esther alipoingia kule alijisahau.
Amen.
Watu wengi tumefika humu ndani tumejisahau.
Sana.
Tunahangaika kutafuta magari, nyumba, tumeacha laana. Ndugu zetu ni walevi, ndugu zetu ni waganga, ndugu zetu ni wachawi, ndugu zetu ni vizuizi.
Yes.
Baadaye tupambane na vizuizi kwanza, vikishatoka ndio baraka zingine, ndio magari, mambo mengine yatatufuata. Tumeacha la maana la msingi, tumeanza kufanya vitu vingine. Turudi kwenye line katika jina la Bwana Yesu.
Amina.
Mordekai akamwambia, ukinyamaza Bwana hatanyamaza.
Amina.
Ukitulia Bwana hatatulia.
Amina.
Usifikiri nyumba ya baba yako itapona, mtaondoka, lakini sisi tutasalimika. Bwana ataleta wokovu kwa njia nyingine.
Amen.
Kuna ndugu zako Yesu anataka wewe wachungaji, lakini wewe umeanza kuacha kuomba.
Amen.
Mafungo ufungi, utumishi uliokuwa nao umeanza kukata tamaa, umeanza maneno kutwanga na kupepeta.
Yes.
Bwana useme amina.
Amina.
Kila mtu anayeingia kanisani unayemjua unamchambua, kitambaa gani leo amevaa,
Amina.
kiatu gani leo amevaa. Ndio kazi ilikuleta hapa. Ndugu zako wanapata shida, laana ya kifo inawatesa, inawatafuna.
Uchawi.
Hakuna biashara wanafanya zinainuka, hakuna mikopo wamekopa imewahi kuwanufaisha.
Amina.
Na we Yesu amekuleta hapa, hajakuleta kwa ajili ya biashara yako.
Amen.
Alitumia matatizo ya biashara yako ili akupate wewe, ili akuweke kuwa kinara katikati ya familia.
Amina.
Sema leo, kila fundo la laana ya kifo linapasuka kwa jina la Yesu. Mara ya pili, leo kila fundo la laana ya kifo linapasuka kwa jina la Yesu. Mara ya tatu, leo kila fundo la laana ya kifo pasuka kwa jina la Yesu. Mara ya nne, leo kila fundo la laana ya kifo pasuka kwa jina la Yesu. Leo kila fundo la laana ya kifo pasuka kwa jina la Yesu. Leo kila fundo la laana ya kifo pasuka kwa jina la Yesu. Mara ya saba, leo kila fundo la laana ya kifo pasuka kwa jina la Yesu. Ondoa fundo hilo, fundo hilo. Hey, hey, hey. Fundo la laana ya kifo ondoka. Ukitoa sauti itakuwa vizuri zaidi. Kuna kitu kitafanyika hapo. Kila biashara unayofanya haidumu. Kila mahali unapopewa kazi haudumu. Mahusiano hayadumu. Laana ya kifo. Vitu vimekosa uhai kwako. Kemea mafundo yapasuke katika jina la Bwana Yesu. Sema amen.
Mtu aliyetamkiwa laana ya kifo. Laana hii ikimkamata mtu anakuwa wa kutangatanga, mkato, nafsi yake haina utulivu, nukta. Na yeye mwenyewe anaanza kujikatia tamaa na kutamka maneno ya kifo, nukta mkato. Fungua semi, bora nisingezaliwa, funga semi. Fungua semi, bora nife tu, funga semi. Au naacha huduma kumtumikia Mungu, funga semi. Au utasikia huyu mwanamume sio chaguo la Mungu, funga semi. Hapo unajua huyu amenaswa na laana ya kifo, nukta. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19:4, funga semi. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, mkato, akaenda akaketi chini ya mretemu, nukta. Akajiombea roho yake afe, mkato, akasema, mkato, yatosha, nukta mkato. Sasa, mkato, e Bwana, mkato, uiondoe roho yangu, nukta mkato, kwa kuwa mimi ni mwema kuliko baba zangu, funga semi, nukta. Nabii Eliya alitamka, mkato, bora kufa, funga semi. Ni baada ya kuzidiwa na maneno ya Yezebel, nukta. Yakikuingia yanakuwa ya kwako, nukta. Mtu anajiona hana thamani kwa Mungu wake tena, nukta. Ni mtu mwenye mashaka sana, nukta. Kitabu cha Hesabu 11:15, fungua seme. Na kama Na kama ukinitenda hivi mkato, na kuomba uniulie mbali mkato, kwamba nimepata fadhili mbele za macho yako nukta mkato, nami nisiyaone haya mashaka yangu funga semi nukta. Kwa nini unakubali kukata tamaa? Kiulizo. Unatakiwa kujitambua kuwa na wewe ulimi unao nukta, tena wenye nguvu kuliko ulimi wa mchawi nukta. Kitabu cha Yohana wa kwanza 4 mstari wa 4 fungua semi. Ninyi mkato watoto wadogo mkato mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda mkato, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia funga semi nukta. Wana Jesus Only mnayo nguvu mkato. Ingia kwenye maombi makali ya kusimamisha jua na mwezi mkato, utaona wachawi wanakusujudia wenyewe na maneno yao yatawarudia nukta. Kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 9 fungua semi. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake mkato, akasema, angalieni mkato, nimeota ndoto nyingine, na tazama mkato, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia funga semi nukta. Amina.
Utajitambuaje kwamba umetamkiwa laana ya kifo? Moja, kuna watu miguu yao imerogwa kiasi kwamba hata waende wapi hawawezi kufanikiwa.
Yes.
Wanadhani mazingira wanaoishi ndiyo tatizo.
Amina.
Lakini wakihama kwenda mazingira mengine, matatizo ni yale yale.
Amina.
Leo tunafuta katika jina la Yesu.
Amina.
Jambo la pili, kuna watu mikono yao imerogwa kiasi kwamba hata wafanye kazi gani hakuna kufanikiwa kiuchumi.
Amina.
Leo tunafuta hiyo katika jina la Yesu.
Amina.
Nasema leo tunafuta hiyo katika jina la Yesu.
Amina.
Acha kukata tamaa. Kukata tamaa hakuleti majibu ya matatizo yako. Unatakiwa ukubali kupambana na tatizo lako mpaka mwisho katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Huimbi kwaya kwa sababu umekata tamaa. Hushuhudii kwa sababu umekata tamaa.
Amina.
Hutoe fungu la 10 kwa sababu umekata tamaa.
Amina.
Hufanyi hiki kwa sababu umekata tamaa.
Amina.
Unazidi kujirudisha kwenye mikono ya wachawi wako mara 200. Leo tunakutoa huko katika jina la Bwana Yesu.
Amina.
Leo toke huko katika jina la Bwana Yesu.
Amina.
Mambo yako ya kiuchumi yafunguke.
Yes.
Na kila siku asubuhi ombea mikono yako. Watu wengi hawaombei mikono. Kwa nini Mungu anasema nitabariki kazi za mikono? Na kwa nini wewe uombei mikono yako?
Amina.
Kila unapoamka mikono yako, kwa sababu mikono hiyo umesalimiana na watu wangapi? Unasalimiana na watu wangapi? Unatoa vitu vingapi kuwapa watu, na watu wangapi wanakupa vitu kuvipokea kwenye mikono yako? Je, unajua vile unavyotoa vinafanya nini na vile unavyopewa vimewekewa nini mpaka kuja kwenye mikono yako? Asubuhi ombea mikono yako.
Amina.
Jioni ukishatoka kwenye harakati zako za maisha, ombea mikono yako, paka mafuta matakatifu. Mkono wa Yesu utauona katika maisha yako.
Amina.
Kama Bwana ulisema utabariki kazi za mikono, naona viganja vyangu vimegeuka. Kila kinachokuja kwenye mikono yangu hakidumu, hakitulii, hakikai, hakisimami, vinaanguka, vinapotea, vinavunjika. Na mimi ni mtumishi. Bwana Yesu nitendee na mimi nikushuhudie.
Amina.
Bwana Yesu nifanye nami nikutangaze.
Amina.
Tawaambiaje ndugu zangu ni wewe umeniokoa?
Amina.
Tawaambiaje jirani zangu ni wewe unanisaidia?
Amina.
Pigia Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele.
Amina.
Namba 3, katika nchi nyingi za Afrika watu wanalipwa, watu wanapewa tenda Kuwekea laana watu wengine, kuwekea laana juu wenzao. Leo tunawatwisha wenyewe.
Amina.
Usikubali kukata tamaa.
Yes.
Mwambie jirani, usikubali kukata tamaa. Yesu anawaambia wanafunzi wake katika Luka 18:1, imewapasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa.
Tamaa.
Haijalishi hali unayopitia, haijalishi mazingira unayoyapitia, haijalishi changamoto unazozipitia, imekupasa, imenipasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa.
Amen. Amina.
No retreat, no surrender.
Amina.
Wachawi wanataka unyoshe mikono. Ukishakata tamaa umenyosha mikono. Hatukubali, no retreat, no surrender.
Yes.
Umekuja kwa mzee Yesu, umekamata uchumi wako, tuone kama sasa itakuwaje. Alafu wanasema kanisa linakufilisi. Umejenga kanisa, umenunua vyombo, umenunua nguzo hizi wewe, umeweka vigae wewe hivi, umefilisiwa wapi? Waambie ukweli ndugu zako, ninyi ndio wachawi wangu.
Amina. Yes.
Hey! Wewe unakwambia kabisa kanisani wanakufilisi. Kweli wewe unafilisiwa hapa nini? Kitu gani umetoa hapa cha kufilisiwa wewe? Kanisa umelikuta, mageti umeyakuta, feni umeikuta, haya mavitu haya umeyakuta.
Kila kitu. Yes.
Hao wanaokusakama hao waambie ninyi ndio mnajua vitu vyangu mmeweka wapi.
Amina.
Hey! Kuna watu wanasikia hapa. Unasikia? Wakikunenea maneno ya kanisani mabaya, angalia mwenyewe amechakaa, na wewe unakubali kuchakaa. Chukua dodoki ujisugue uso vizuri.
Amina.
Paka mafuta vizuri.
Amina.
Tafuta kanguo kazuri, kapige pasi vizuri. Utoke asubuhi. Eh? Alafu unajifanya unaongea na simu kwa sauti wakuone kwamba hujachakaa, haujachoka, haujakata tamaa.
Amina.
Kazi inaendelea.
Amina.
Mambo ndio kumekucha. Hey, wanakuambia ana njaa, chukua hata kilo moja ya mchele, toka na ungo, pepeta, piacha, piacha, afu rudisha. Hakujui nini wewe? Hey, unatoka waya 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 waya, unageuka na waya waya waya, unarudisha ndani. Hauna mboga, hauna nini. Tafuta mafuta, weka kwenye sufuria, kata kata vitunguu, acha mafuta yachemke, tumbukiza vitunguu hapo. Wow!
Amina. Yes.
Hey, unawarusha roho. Kumbe mama hauna hata maharage. Unawarusha roho. Unawapa disturbance. Unawa discourage.
Yes.
Sasa unatoka umenuna, umeweka mkono chapo, ndio wanakuongeza vichomi vingine. Usikubali. Usikubali. Usikubali kuonyesha udhaifu wako. Watautumia vibaya. Watautumia vibaya udhaifu wako. Usikubali kuwaonyesha umefeli wapi. Nani anakubali kuonewa? Nani anakubali kufa kizembe? Daudi mwenyewe analia mbele ya jeneza la Abneri. Anasema, Abneri, umekufaje? Umekufa kifo cha kipumbavu. Usife kifo cha kipumbavu. Kifo sio lazima uende makaburini. Kukata tamaa ni kifo kibaya kuliko kufa kifo cha mwili.
Yes.
Abneri, umekufaje? Mbona mikono yako haikufungwa? Mbona miguu yako haikufungwa? Imekuwaje umeanguka kwenye mikono ya waovu? Unawaonyesha udhaifu wako, watakumaliza.
Akulanie nitamlani. Mchawi akikushindwa hutafuta wenzake wenye nguvu ya kulani ili waunganishe nguvu. Mkato, shabaha yake ni kutaka lazima upatwe na mabaya. Nukta. Kitabu cha Hesabu 22:5-7. Fungua semi. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori, mkato, hata Pethori mkato ulio kando ya mto mkato mpaka nchi ya wana wa watu wake mkato kwenda kumwita mkato akisema mkato wana wa watu wake mkato kwenda kumwita akisema mkato tazama kuna watu waliotoka Misri nukta mkato tazama wanaufunika uso wa nchi mkato tena wanakaa kunikabili mimi nukta. Basi mkato njoo wewe mkato na kusii unilaanie watu hawa nukta mkato maana wana nguvu kunishinda mimi nukta. Labda nitawaweza mkato tupate kuwapiga mkato niwafukuze watoke katika nchi yangu mkato kwa maana najua ya kuwa yeye ambarikie hubarikiwa mkato na yeye umlaanie hulaaniwa nukta. Wazee wa Moabu mkato na wazee wa Midiani mkato wakaenda mkato wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao nukta mkato wakamfikiria Balaamu mkato wakamwambia maneno ya Balaki funga semi nukta. Kafara ya laana nukta mbili. Tena huwa wanatoa kafara kubwa sana kwenye madhabahu zao za milimani na misituni kwenye miungu ili kukuharibia maisha kabisa nukta. Huyu mfalme Balaki alikuwa tayari kutoa chochote mkato laana ifanikiwe nukta. Kitabu cha Hesabu 22 40 41 fungua semi. Balaki akachinja ng'ombe mkato na kondoo mkato akampelekea Balaamu na wale wakuu waliokuwa pamoja naye nukta. Ikawa asubuhi, Balaki akamchukua Balaamu mkato akampandisha hata mahali pa juu pa Baali nukta mkato, na kutoka huko akawaona watu mkato hata pande za mwisho funga semi nukta. Sasa hivi ni msako msako kuharibu uchawi wa maneno waliotamka wenye mamlaka ya kulaani nukta. Hata akiwa ni baba yako yatafutwa tu mkato, kwa kuwa Jesus only yupo juu ya yote nukta. Kitabu cha Efeso 4:6 hadi 7 fungua semi. Mungu mmoja mkato, naye ni Baba wa wote mkato, aliye juu ya yote na katika yote ndani ya yote funga semi nukta. Kuziteka fikra zao hata kabla hawajatamka laana juu yako nukta. Kitabu cha Korinto wa pili 10 na mstari wa 5 fungua semi. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka mkato kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu nukta mkato, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo funga semi nukta. Wakijua kwamba laana zitawarudia mkato, ni lazima wakae kimya kabisa nukta. Sasa hivi sitaki mchezo wa wachawi kuchezea wanafunzi wangu nukta. Kitabu cha Mwanzo 12 na mstari wa 3 fungua semi. Nami nitawabariki wakubarikio mkato, naye akulaanie nitamlaani nukta mkato, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa funga semi nukta. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 13 fungua semi. Kristo alitukomboa katika laana ya torati mkato, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu nukta mkato, maana imeandikwa mkato, amelaaniwa kila mtu angikwae juu ya mti nukta mkato, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo mkato, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani funga semi nukta.
Kwa kuwa tulishaokolewa na laana mkato, hatutakiwi kuwa na hofu, bali nguvu ya Roho Mtakatifu itatushindia katika yote. Nukta. Hakikisha unatii sheria ya Yesu pekee. Nukta. Mchawi hawezi kukushinda. Nukta. Amina.
Biblia inasema wote waliobatizwa katika Kristo wamemvaa Kristo.
Yes.
Watu wanakuona kama ni wewe, lakini sio wewe. Ni Kristo aliye mbele yako, aliye kushoto kwako, aliye juu yako.
Yes.
Wewe umevalishwa kava la Kristo. Kwa hiyo mtu anaporusha ubaya wake mbele yako, anakuona kama ni wewe, kumbe ni kwa Kristo.
Amina.
Wewe ni mpako wa mafuta, ndio maana unaitwa kuhani wa Kristo.
Yes.
Watu waliopaka mafuta hawalaaniki.
Amina.
Unaona mpaka ulipofika hapo, kama ni laana zingekuwa zinakuingia, tusingeweza kusimama leo hapa.
Amina.
Maadui wamefanya vingi, maadui wamefanya mengi, wamefanya mbinu za kila namna kuangamiza, kudhoofisha, kudidimiza, lakini wanaona bado shine, tuna shine, tuna shine, tuna shine.
Amina. Amina. Amina.
Wamesahau kwamba tuko na urithi.
Amina.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao, kwamba akulaanie wewe anajilaani mwenyewe.
Yes. Amina. Amina.
Atakaye kusemea maneno mazuri wewe, na yeye atafanikiwa.
Amina.
Hata kanisani tuwe makini, usimdharau usiyemjua.
Yes.
Inawezekana unajidharau mwenyewe. Usimteme mate usiyemjua.
Amina.
Bwana ameamua kujificha kwenye vitu vinyonge, vitu vilivyodharaulika, ili kuviaibisha vyenye akili na hekima ya dunia hii.
Amina.
Wewe unawaheshimu, unawaona wanatembea kwa madaa ndio unawaheshimu. Hapana, Mungu amejificha kwenye manyonge.
Amina.
Mungu anazaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Kwa nini asizaliwe kwenye mahoteli?
Amina.
Kwa nini asizaliwe kwenye majumba ya kifahari?
Amina. Amina.
Mungu amekuja kutangaza unyenyekevu.
Yes.
Amekuja kutangaza wokovu.
Amina.
Ndio maana hakupanda farasi, alipanda punda.
Amina.
Farasi ni ufalme wenye vitisho.
Amina.
Punda ni ufalme wa unyenyekevu.
Amina.
Akulaanie nitamlani.
Amina.
Anayekunyoshea kidole kimoja, vinne vinamrudia yeye mwenyewe.
Amina.
Nyumbani usiende kinyonge. Ukifika weka CD nyimbo za hapa kwa mzee wa Yesu, unacheza ndani. Sio lazima kila siku maombi unasema na wanyofoa na wakata. Wanakucheka. Mama mmoja watoto wake walianza kumsanifu. Yaani mama alikuwa na uoga yule mama yule. Yaani sio wokovu tena ule. Sasa watoto siku moja wamemaliza kula wakatoka nje. Wakachukua changalawe zile. Wakamwaga juu ya bati. Chwa! Mama ametoka chumbani. Amkeni maombi wachawi wameshafika. Watoto walicheka walilala chini. Sasa mama wachawi gani wakati sisi ndio tumemwaga changalawe juu ya bati? Hofu yako ndiyo shida zako. Huo ndio mlango shetani anautumia kuwadhoofisha wateule. Usiruhusu hofu ikutawale. Mungu hajatupa roho ya hofu. Hautakufa, utaishi. Kazi haitakufa, itaendelea. Mambo mazuri hayatakoma kwako, yataendelea.
Amina.
Kutoka ndani ya tundu la simba sio kazi ndogo.
Amina.
Wengi tulikuwa kwenye matundu ya simba.
Amina.
Yesu ameyafunga magano ya simba.
Amina.
Yesu ameyapofusha macho ya simba.
Amina.
Amekutoa huko salama.
Amina.
Leo unatembea, usijisahau.
Amina.
Mshukuru Bwana Yesu. Madhabahu hizi zingine zipo kwenye familia, kwenye ukoo, ambapo familia zinakuwa zinamilikiwa na mabalaa. Familia mna mabalaa, hakuna nafuu wa kumkimbilia, hayupo. Dada shida, mdogo shida, mjomba shida, shangazi shida.
Balaa tupu, magonjwa, ajali, zingine zinazuia mafanikio na vitu mbalimbali. Leo umefunguliwa katika jina la Yesu.
Amina. Jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, jina lako Bwana wa mabwana, wewe utendaye makuu, ninabatilisha kila laana, ninabatilisha kila laana juu ya maisha yangu, kila laana juu ya huduma, kila laana juu ya afya yangu, kila laana juu ya uchumi, nabatilisha laana zote zilizonenwa, laana zote walizolaani juu yangu, walizolaani juu yangu, laana zote batilisha kila laana, batilisha kila laana za uzima, kila laana za mauti, kila laana za magonjwa, batilisha hizo laana walizolaani maisha yako, walizolaani huduma yako, waliolaani maisha yako, batilisha.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, badilisha, badilisha mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, waliotamka, waliotamka, waliotamka kwa watoto, waliotamka kwenye huduma, waliotamka kwenye biashara, waliotamka juu ya ndoa yako, waliotamka kwa watoto, waliotamka juu ya uzao wako, leo badilisha vyote kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Badilisha wewe, badilisha wewe, badilisha wewe.
Kazana sasa, kazana mama, tamka sasa kwenye kinywa chako, tamka sasa kubatilisha kila laana juu yako, batilisha laana zote walizolaani maisha yako, waliolaani watoto wako, waliolaani karama yako, waliolaani vipawa, waliolaani maisha yako, batilisha hizo laana za mababu, hizo laana za wachawi, hizo laana za kaka yako, hizo laana za bibi yako, hizo laana za watumishi waliolaani maisha yako, batilisha, batilisha, batilisha mama, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, nabatilisha laana yeyote waliotamka juu yangu, waliotamka juu ya huduma, waliotamka juu ya vipawa, nabatilisha.
Mapito ulionayo ni laana, badilisha mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo. Hizi ni amri, tumia neno, badilisha mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, badilisha, badilisha, badilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, badilisha vyote, badilisha leo, mchana wa leo, badilisha laana za ukoo, laana ya majirani, ya kichawi, ya kichawi, mchana wa leo badilisha laana zao za maneno waliokulani leo, badilisha, badilisha leo hiyo laana ya maneno waliotamka juu ya uzao wako, juu ya kazi, juu ya huduma, mchana wa leo badilisha, badilisha yote leo.
Ee Bwana Yesu, nabatilisha laana zote walizolaani maisha yangu, walizolaani juu ya afya, waliolaani watoto wako, batilisha laana zote za babu yako, laana zote za bibi yako, laana zote
Hiyo laana ibadilishwe, hiyo laana ibadilishwe, hiyo laana ibadilishwe, hiyo laana ibadilishwe, ya kichawi ibadilishwe, ya kichawi ibadilishwe. Badilisha vyote, badilisha vyote leo,
Katika jina la Yesu.
za mashangazi, laana
badilisha.
Amen.
zote batilisha.
Amen. Haleluya. Makofi mengi kwa Jesus only.